Yamhaqu Allahu, anaiondoshea baraka Allah arriba, mali yenye riba. Yamhaqu Allahu riba, anaiondoshea baraka Allah arriba, mali inayopatikana kwa riba. Wayurbi sadakati, na anaitia baraka mali inayotolewa sadaka au zaka. Wallahu, na Allah, la yuhibbu kulla kafarin athim, hampendi kila kafiri mwenye kufanya madhambi. Yamhaqu Allahu riba, anaiondoshea baraka Allah arriba, mali ya riba au muamala ambao ndani yake una riba. Wayurbi sadakati, na anautia baraka muamala ambao unatolewa sadaka. Wallahu, na Allah, la yuhibbu, hampendi kulla kafarin athimin, kila kafiri mwenye kufanya madhambi. Yuhliku Allahu, anaiangamiza Allah almala ribawi, mali ya riba, wa yudhhibuhu, na anaiondosha kabisa. Anaiondosha mali hiyo imma hissan, imma anaiondosha kihisia kabisa, bitalfihi, kwa vile kuharibika kabisa, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Au maana, au anaweza akaiondosha mali hiyo kimaana. Kimaana vipi? Yani binazi albaraka minhu, kwa kuondoa baraka kwenye mali hiyo. Wayazidu sadakati, na Allah anazidishia baraka mali inayotolewa sadaka. Wayunamiha, na huikuza mali hiyo. Bimudhaafatin thawabaha, anaikuza kwa kuongeza malipo yake. Falhasanatu biashri amthaliha, kwa sababu jema moja ni kwa 10 mfano wake. Ila sab'i mi'ati dhifin, mpaka 700 na zaidi. Ila adhafin kathira, na ziada nyingi tu. Wayubariku fi amwali almutasaddiqina, na anazitia baraka kwenye zile mali za wenye kutoa sadaka. Zile mali za kutoa sadaka Allah anazitia baraka. Wallahu la yuhibbu kulla man kana kafira, Allah hampendi kila yule aliyekuwa kafiri, anidan, mwenye jeuri, mustahillan lilharami, yule mwenye kuhalalisha haramu, akiambiwa riba yanaona habari hana, kwambia sawa sawa tu. Mutamadiyan fil maasi, yule ambaye mwenye kuendelea kufanya maasi, wal athami, na madhambi. Yuhliku Allahu, anaiangamiza Allah almala ribawi, mali ya riba, wayudhhibuhu, na anaiondoa kabisa, kaipotezelea mbali. Inapotezwa mali hiyo kwa hali mbili, ima hisan, ima itapotea kihisia, kwa maana mali yenyewe kabisa iondoke. Inaondoka kivipi? Bitalfihi, kwa kuharibika, yatokezea hili na hili iharibike, atokee mwizi aibe, hana kitu, wala haudhalika, na mfano wa hayo. Au maana, au ataiondosha kimaana. Kimaana ni vipi? Yani binazi albarakata minhu, ataondoa baraka kwenye mali hiyo, itakuwa haina baraka hiyo, inakuwa imeondoshwa kimaana. Wayazidu sadakati, na anazidisha Allah mali itolewayo sadaka. Wayunamia, na huikuza, bimudhaafati thawabiha, kwa kule kuzidisha na kuongeza malipo yake. Falhasanatu, kwani jema moja analipa biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila sab'i mi'atin, mpaka 700 dhaifi na zaidi, ila adhafin kathira, na ziada nyingi. Wayubariku fi amwali mutasaddiqin, na Allah anabariki na kutia baraka kwenye zile mali za wale ambao watu wake wanazitolea sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla man kana kafira, na Allah hampendi kila aliyekuwa kafiri, anidan, mwenye jeuri, mustahilan lilharami, yule mwenye kuhalalisha ya haramu, mutamadiyan fil maasi, mwenye kuingia na kuendelea kufanya maasi, wal athami, na madhambi. Allah huyo hampendi. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, wa akamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, Lahum ajruhum, watapata malipo yao kamili, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, na wala hapata kuwa na hofu juu yao kuhofia kule mbele wendako. Wala hum yahzanuna, na wala hawatahuzunikia huku walikoondoka kwamba wameacha nini na nini. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, lahum ajruhum, watakuwa na malipo yao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na hakutakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na wakamfuata mtume wake, wa amilu al-a'mala saliha, na wakafanya matendo mema, wa adau salata, wakatekeleza sala tama kiukamilifu, ala ma sharaa Allah, kwa mujibu wa vile alivyoiwekea sheria Allah, wa atu zakata amwalihim, na wakatoa zaka za mali zao, liman yastahiquha, kuwapa wale wenye kustahiki, lahum thawabuhum, watakuwa na malipo yao kamili, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu yao, fima yastakbilunahu, katika yale ambayo watakutana nayo huko akhera, min umurihim, katika mambo yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunikia, ala ma fatahum, katika yale walioyaacha, min dunia, duniani, wa naimaha, pamoja na neema za dunia zote mtu ataacha wala hahuzuniki. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na wakamfuata mtume wake, wa amilu amala na al-a'mala, na wakatenda matendo saliha mazuri, matendo mema, wa addu salata, wakatekeleza sala tama kiukamilifu, ala ma sharaa Allahu, kwa mujibu wa vile Allah alivyoweka sheria, wa atu zakata amwalihim, na wakatoa zaka za mali zao, liman yastahiquha, kuwapa wale wanaostahiki, lahum thawabuhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu yao, fima yastakbilunahu, kwa yale watakaoyakuta mbeleni huko wanakokwenda, min umurihim, katika mambo yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunikia, ala ma fatahum, juu ya yale walioyaacha duniani, fi dunia, katika dunia, wa naimaha, na neema za dunia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, wadharu, na acheni kudai tena, ma bakia, yale madeni yaliyobaki ambayo hamjalipwa, mina riba, katika riba, msiyadai tena yale, wasameheni watu wao. Lakini mtafanya hivyo in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi muamini kweli, munamwamini Allah, basi yale madeni mnayoyadai ya riba mtayaacha, hamtokwenda kuwadai wale watu wenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, wadharu, na acheni, ma, yale madeni ambayo mnaoyadai, bakia, yaliyobaki, min riba, ya riba. Na mtu ulimkopesha kwa riba, basi yale madeni ya riba yale acheni, wewe mwambie akulipe ule msingi tu wa mali yako. In kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini wa kweli, basi madeni ya riba hamtoyadai tena. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomuamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake, khafu llaha, muogopeni Allah, bi an tamtathilu, kwa kufuata awamirahu, amri zake, watajtanibu nawahihi, na kujiepusha, jiepusheni na makatazo yake. Waturuku lmutalaba, acheni kudai, bima bakia, yale yaliyobaki, lakum, kwenu, min amwali ribawiya, miongoni mwa mali za riba, inda nasi, kwa watu ambao yapo pale. In kuntum mu'minina haqa, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, billahi, kumwamini Allah, wa bima nahakum anhu, na munayaamini yale anayokukatazeni, mina riba, katika riba, basi musidai tena mali za riba mnazodai, ziwacheni.
Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake. Khafu llaha, muogopeni Allah. Kivipi? Bi an tamtathilu, mumuogope Allah kwa kufuata awamirahu, amri zake, watajtanibu, na jiepusheni na wahihi, na makatazo yake. Watruku almutalaba, acheni kudai, bima baqiya, yale yaliyobaki, lakum, kwenu, min amwali ribawia, miongoni mwa mali za riba, inda nasi, zile ambazo ziko kwa watu mnawadai, acheni kudai riba. In kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, billahi, kumwamini Allah, wa bima nahakum anhu, na munaamini yale aliyokukatazeni nayo, min riba, katika riba, basi usidai mali ya riba, dai ile ambayo ni asili ya msingi wa mali yako. Fa in lam tafalu, ikiwa hamkufanya hivyo, yani mkaacha ilo katazo mkenda mkaendelea kudai riba, basi fahamuni ya kwamba faadhanu, tangazeni biharbi, tangazeni vita, min Allahi, kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Manake mhakikishe kwamba sasa mtakapoendelea na kudai mali za riba, manake sasa mnatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tangazeni vita na Allah kwamba sasa mtapambana na Allah na mtume wake. Wa in tubtu, lakini kama mtatubia makosa ya kuchukua riba, falakum ruusu amwalikum, nyinyi mna haki ya kudai ile rasilimali yenu. Falakum ruusu amwalikum, mna haki ya kudai rasilimali zenu. Tunafahamu rasilimali eh? Yaani kwamba wewe ulikopesha maji haya, kwa mfano maji yanauzwa 500 mfano eh? Ndio yanavyouzwa, na 500 ukiuza tayari faida ishafanyeje? Ishaingia. Lakini wewe ulimkopesha mtu kwa 2000. Kwa hiyo wewe ruusu amwalikum ni kudai 500. Tunafahamiana eh? Ile 1500 ile ndiyo riba. Kwa hiyo ile inabidi msiidai tena, kwa sababu riba jamani zimegawika aina mbili eh? Riba ziko za aina mbili, kuna riba al-fadli na riba an-nasi'a. Kuna riba al-fadli na riba an-nasi'a. Riba al-fadli yani riba ya kuongeza, ndio kama hiyo kwamba maji yanauzwa 500, lakini kwa kuwa mimi wewe nakukopesha inabidi uongeze, utakuja kunipa 3000. Hii inaitwa riba al-fadli. Tuko pamoja? Halafu kuna riba nasia. Riba nasia ni riba ya kupitiza muda, kwamba nakukopesha haya maji shilingi 500 kwa mfano tayari eh? Lakini mpaka tarehe 10 uwe ushanilipa. Tupo? Ikifika tarehe 10 hujanilipa, naongeza dau. Tunaelewana? Na hivi ndivyo walikuwa wakikopeshana katika maisha. Watu walikopeshana vitu vidogo mpaka madeni yakawa makubwa kwa kuongezeka ongezeka, kwamba mtu anafika siku aliyotakiwa kulipa hajapata, anaongezewa, yafika apewa muda mwingine, na huo muda unafika hajapata, paongezwa mpaka linakuwa deni kubwa. Asili yake pengine ilikuwa 1000 2000. Hii inaitwa riba nasia. Kwa hiyo anasema fa in lam tafalu, ikiwa hamkufanya hivyo, hamkufanya vipi? Yani hamkuachana kuyadai yale madeni ambayo mlikopeshana kiriba, hukuacha bado unakwenda kuyadai, basi faadhanu biharbi, tangazeni vita min Allahi, kupigana na Allah wa rasulihi, na mtume, kama mnaweza basi sawa. Lakini fa in tubtu, iwapo mtatubia, wa in tubtu, iwapo mtatubia, manake mkaachana na kudai mali za riba tena, falakum ruusu, ni haki yenu, ruusu amwalikum, ule msingi wa mali zenu, rasilimali zenu, ile utadai. Hujaambiwa ndo usamehe yote, ule msingi wa mali yako, manake nasema rasilimali yako ile ni haki yako, ile riba ndio sio haki. La tadhlimuna, Msidhulumu watu kwa kuwadai riba. Wala tudhlamuna, wala na nyinyi msikubali kudhulumiwa. Fa in lam taf'alu, kama hamkufanya hivyo, faadhanu biharbi, basi tangazeni vita, min Allahi, ya Allah wa rasuli, na mtume wake. Wa in tubtum, mkitubia, falakum ruusu amwalikum, ni zenu nyinyi, ni haki zenu zile rasilimali zenu mtadai hizo. La tadhlimuna, msidhulumu, wala tudhlamuna, wala msidhulumiwe. Anasema fa in lam tafalu ma umirtum bihi, kama hamkufanya kile mlichoamrishwa nacho, faalamu, tambueni, wastaikanu, tena yakinisheni kabisa, biharbi min Allah, kwamba kutakuwa na mapigano, vita kutoka kwa Allah wa rasuli na mtume wake. Wa in tubtum ila Allah, na mkitubia kwa Allah, wataraktum riba, mkaacha riba, falakum, basi ni haki yenu, qadru ma, kile kiwango ambacho aqradtum, mlichokopesha, min ruusi amwalikum, kutokana na rasilimali zenu. Sio kama anafahamika nikisema hivyo. La tadhlimuna ahada, musimdhulumu yoyote, biahdi ziada, kwa kuchukua ziada, ala rasi malikum, ziada kuliko ile rasilimali yenu, msifanye hivyo. Wala tudhlamuna, wala na nyinyi hamtadhulumiwa, binnaksi minha, kwa kupunguziwa ule rasilimali zenu. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, basi ma umirtum, hamkufanya kile mlichoamrishwa bihi, mambo hayo, faalamu, tambueni, wastaikinu, na yakinisheni, biharbi min Allah, kwamba kutakuwa na vita vitokavyo na Allah wa rasuli na mtume wake. Wa in tubtum ila Allah, kama mtatubia kwa Allah, wataraktum riba, mkaacha miamala ya riba, falakum, basi ni haki zenu kudai qadru, kiwango ma kile ambacho akaradtum, mlichokopesha, min ruusi amwali, kutokana zile rasilimali zenu tu. La tadhlimuna ahadan, msimdhulumu yoyote, biakhdhi ziada, kwa kuchukua zaidi ya rasilimali, ala rasi amwalikum, zaidi ya ile rasilimali yenu. Wala tudhlamuna binafsi, na wala nyinyi msidhulumiwe kwa kupunguziwa minha, hizo rasilimali zenu. Wa in kana dhu usratin, ikiwa huyo aliyekopeshwa ni mtu mwenye maisha magumu. Wa in kana, kama atakuwa aliyokopeshwa dhu usra ni mwenye hali ngumu ya kimaisha, basi fanadhiratu, msubirie, mpe muda, ila maisara, mpaka muda ambao atakuwa na hali nyepesi, mambo mazuri ya kulipe. Usimlazimishe kwamba lazima ulipe, hana sasa atakwenda iba huyo. Wa antasaddaqu, lakini mkiamua kuwapa sadaka, manake ukawasamehe, ndio sadaka hiyo. Kama bwana, nimekusamehe kabisa. Khairul lakum, ni bora zaidi kwenu hao wenye hali ngumu. Lakini in kuntum ta'lamuna, ikiwa mwajua lenye kheri na nyinyi, basi kuwasamehe wale ambao mmewakopesha wakati wana hali ngumu. Kazi yako unapanga tarehe, tarehe yafika pia hana kitu, ushapanga tarehe zaidi ya mara nne na inafika hana kitu. Sio kwamba hataki kulipa, kuna watu wanacho hawataki kulipa, huyo sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matlul ghani dhulmun yahillu irduhu, kurefusha deni kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulipa ni dhulma na inafaa kumvunjia heshima. Kwamba wewe pesa wapata, lakini unajitia manake bwana bado nistahimilie. Haya, unastahamiliwa mpaka lini bwana? Mpaka kesho kutwa. Kesho kutwa inafika unaongeza tena, kesho kutwa inafika unaongeza tu. Hii unarefusha deni. Anasema matlul ghani, wewe unafanya dhulma. Mtume anasema wewe ni halali kuvunjiwa heshima. Ukimpata mtu mkorofi mkorofi kama mie, na kama nakuweza nikikuta njiani na kupiga kini njiani, alafu natia ndole mifukoni natoa cha kwangu. Ukisema ule mstazi mshenzi, sio mshenzi, mshenzi wewe. Utaki nilipa kitu changu kati uwezo wa kunilipa unao. Tuko pamoja eh? Uislamu hauko kinyonge nyonge kiasi hicho. Sasa bwana, sio msubiri kule. Tumeambiwa halali kumvunjia heshima huyo, maana ataka kuvunjiwa heshima. Kwa nasema wa in kana dhu usra, ikiwa aliyekopesha ni mwenye hali ngumu, Maisha yake magumu, hana cha kukulipa. Basi fanadhiratun, unatakiwa umsubirie wewe, ila maisara, mpaka muda ambao utakuwa wepesi kwake kulipa. Na muda wepesi maana pale atakapopata. Wa anta saddaku, na mtu kama huyo kama utampa sadaka kwa kumsadakia, kumsamehe lile deni, madhali ana hali ngumu, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, lakini kama mnajua chenye kheri. Anasema wa in kana man tutalibunahu, ikiwa yule mnayemdai bidaini, mnayemdai deni, muusira, ni mwenye hali ngumu ya maisha, la yajidu, hana sadada cha kulipia dainihi, deni lake, basi faakhiru, chelewesheni kidogo, mutalibatihi, kule kumdai, ila an yatayassara lahu mal, mpaka itakaporahisika kwake kupata mali. Wayajidu ma yaqdi, na akapata kile cha kulipa bihi daini, cha kulipia mali hiyo deni. Lakini wa antatasaddaqu alayhi, kama utamtasadakia, bitarki almutalaba, kwa kuacha kumdai bidaini, lile deni, au iskati baadhihi, au ukaangusha baadhi ya deni, pengine wadai 5,000, kama basi nipe 4,000, umepunguza mali, umeangusha baadhi ya deni. Iskati baadhihi anhu, kwa kuangusha baadhi ya deni, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua fadla dhalika, ubora wa hayo, inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah mtukufu. Wa in kana man tutalibunahu, akiwa yule munayemdai au munayemfuata bidaini, kumdai, musiran, ni mtu mwenye hali nzito, hali ngumu ya maisha, la yajidu, hana sadada dainahu, cha kulipia deni lake, la yajidu sadada daini, hana cha kulipia deni lake, basi fa akhiru mutalibatihi, mpeni muda ya kumfata kwake kumdai, ila an yatayassara lahu, mpaka itakapowepesika kwake almala, kupata mali. Wayajidu, na akapata ma yakdhi, kile cha kulipia bihi, kitu hicho daina, cha kulipia deni. Wa anta tasaddaqu alayhi, na kumsadakia huyo, bitarki mutalaba, kwa kule kuwacha kabisa kumdai bidaini, lile deni, au biiskati baadhihi anhu, au kwa kumpunguzia baadhi ya lile deni, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna fadla dhalika, ikiwa mnajua ubora wa hai wa jambo hilo, inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah mtukufu. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Siku gani? Imekuja kwa nakira, manake haitambuliki, sio maarifa, aijua Allah mwenyewe. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turjauna fi ila Allah, ambayo mutarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ma kasabat, kile ilichochuma, wa hum la yudhlamuna, nayo hawatadhulumiwa. Hii ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'an. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turjauna fihi, mutarejeshwa kwenye siku hiyo, ila Allahi, kwa Allah. Thumma tuwaffa, kisha ikalipwa kullu nafsin, kila nafsi, ma kasabat, kile ilichokichuma, wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa chochote. Wakhafu adhaba, ogopeni adhabu yaumin, ogopeni adhabu ya siku ambayo turjauna fihi jamia, mtarejeshwa kwenye siku hiyo nyote, ila Allahi, kwa Allah. Watakumuna, na mtasimamishwa baina yadaihi, mbele yake. Thumma tuta kullu nafsin, kisha itapewa kila nafsi jazaa ma kasabat, malipo ya kile ilichochuma, min khairin au sharri, iwe ni khairi au shari. La yudhlamuna, haitadhulumiwa nafsi, binaqsi thawabi, kwa kupunguziwa malipo hasanati ya mema yao, wala biziyadati aluquba, wala kwa kuongezewa adhabu ala sayiati, zaidi ya makosa yao, hawatadhulumiwa kwa hivyo. Wakhafu adhaba yaumin, ogopeni adhabu ya siku, turjauna fihi, ambayo mtarejeshwa siku hiyo, jamia, nyote, ila Allahi, kwa Allah.
Watakumuna, na mtasimamishwa baina yadaihi, mbele yake. Thumma tu'ta kullu nafsin, kisha itapewa kila nafsi jazaa ma kasabat, malipo ya kile ilichochuma, min khairin au sharri, ikiwa ni kheri au ni shari. La yudhlamuna, hawatadhulumiwa binaksi thawabi, kwa kupunguziwa malipo hasanati ya mema yao, wala biziyadati aluquba, wala kwa kuongezewa adhabu ala sayiatihim, zaidi ya makosa yao. Hapana, mtu anaadhibiwa kwa mujibu wa makosa yake. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min a'dhami alkabairi aklu riba, miongoni mwa madhambi makubwa sana ni kula riba. Na leo riba zimeenea, imekuwa kama jambo la lazima. Maanake sasa hivi kuna biashara tena zinaingiza pesa kwelikweli za riba, wala mtu halipi kodi, hakati leseni. Tofauti na kumekwenda kufungua nini sijui, kila siku utalipa leseni. Mtu ana laki yake 5, basi mtaani anakopesha. Ukienda wewe wataka 50,000 unapewa, na tarehe gani utakuja kulipa 80 kwa pamoja. Sijui ukachukua laki, anakuja kulipa 100,000 na yaani biashara hiyo tu watu wanafanya. Tujue ya kwamba katika dhambi kubwa sana ni riba. Riba ni katika matendo ya maasi yaliyokuwa ni madhambi makubwa. Aklu riba, kula riba. Walihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana tawaada Allahu, akatishia amani Allah Taala mtukufu, akilahu, kumtishia amani yule mlaji wa riba, amemtishia amani bilharbi, anamtishia naambia tutapigana vita ni wewe. Faadhanu biharbi min Allah, si ndio? Kwa hiyo aliposema kwamba kama hamkuachana basi vita inatangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni vitisho vikubwa sana kuonyesha ubaya wa hilo jambo. Wa bimahki, na pia akatishia amani kwa kufuta ile mali kabisa, fi dunia, duniani, watakhabutu fil akhira, na pia yeye atakwenda kuanguka anguka kule akhira, kama tulivyoona huko nyuma kwamba alladhina yakuna riba la yaqumuna kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, tumepita huko nyuma. Lakini pili, aliltizamu biahkami shar'i, kule kukamatana na hukumu za kisheria, bilmuamalati maliya, katika miamala ya kimali. Ili jambo yanzilu lbarakata, linasababisha kushuka, yanzilu lbarakatu inasababisha kushuka baraka kwenye mali hiyo, wanamau, na kukua hiyo mali pia ndani yake. Lakini tatu, fadlu sabr, pia aya zinaonyesha ubora wa uvumilivu wa subra, ala almusiri, kumsubiria yule mwenye hali ngumu, wa takhfifi anhu, na kumfanyia takhfifu, bitasadduqi alayhi, kwa kumtasadakia, bibadhi daini, katika baadhi ya deni, au kullahu, au deni lote, unamwambia basi nakuachia mimi deni, basi kuwa na amani kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidaini, mtapokopeshana madeni. Idha tadayantum, mtapokopeshana bidaini, madeni, basi ila ajali musamma, mpaka muda maalum uliopanga, faktubuhu, basi andikeni hilo deni, andikianeni, msikopeshane kienyeji. Si dhambi, lakini hii amri min babi irshad, imekuja katika upande wa kuelekezwa watu kupata usalama wa mambo yao. Basi mnapokopeshana andikianeni. Tena waliyaktub bainakum, na aandike kati yenu katibu, muandishi, bil adli, huyo muandishi pia awe aandike kwa uadilifu, kwa sababu kuandika pia kuna ufundi, si kila aliyesoma ajua kuandika.
Aandike huyo atakayeandika deni, aandike bil adli, kwa uadilifu, kwa usawa kabisa. Wala yaaba katibu, wala asije akakataa muandishi, an yaktuba, kuandika, kama allamahu Allahu, kama alivyofundishwa na Allah, asikatae. Faliyaktubu, na aandike. Tena waliyumli, na amtamkie maneno ya kuandika, alladhi, yule ambaye alaihi alhaqu, ambaye ndiye mwenye haki, amtamkie kwamba andika, mimi fulani bin fulani leo tarehe kadha namkopesha mtu fulani kitu kadha. Al-imla, yale maneno, si ndio? Siku hizi hatufahamu, zamani ilikuwa inafahamika haya, maana zamani watu wengi ilikuwa hawajui kuandika, basi ilikuwa watu ni kuandika barua na kuita, unaitwa kila siku, baba njoo niandikie barua. Sasa yule tena yeye ndio mwenye kufanya imla, wewe unaandikaje? Kuna mmoja aliletewa barua na mtoto wake anakaa Dar es Salaam, akamwita mtu aje amsomee, kamsomea kwa sauti yake. Kwanza amuuliza, sasa baba wamuonaje mwenzako? Kasomewa barua yatoka kwa nani? Kwa mtoto wake, yashasomewa. Aulizwa sasa, wamuonaje? Lakini hajakuwa mzuri. Mimi sijienda, lakini singekusomea ile barua. Kwa hiyo waliyumli, na atamke maneno ya kuandikwa. Yupi? Alladhi alayhi alhaq, yule ambaye ndiye mwenye haki. Wewe ndio tamka maneno, mwandishi aandike. Kama haujui kuandika, wajua kuandika, unaweza kumtamkia mtu andika mwenyewe. Tena waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake. Kivipi? Wala yabkhas minhu, asije akapunja akadhulumu katika uandishi shay'an, chochote hata kiwe kidogo. Kama anadaiwa 1,032,000 na shilingi 50, basi asije akasema hii 50 asiiandiki, hata kama ni kidogo, andika. Fa in kana alladhi, kama atakuwa yule ambaye alaihi alhaqu, mwenye haki, safiha, si mtu ambaye mwenye kuelekeza maneno. Safiha ni mtu ambaye haagozi maneno. Tunaelewana? Sasa yeye ni safiha, anamkopesha mtu. Sasa yeye imla atafanyaje huyu? Ile kutamka maneno, atatamka maneno gani? Na yeye ni safiha. Akiwa safiha au dhaifan, au ni mnyonge, pengine mtoto mdogo, au la yastati'u, au hana uwezo anyamillahu, kutamka hayo maneno, basi faliyumli, na amtamkie waliyuhu, walii wake, yule walii wa yule kijana au yule mtu anayekopesha, ndio atakuja pale kutamka maneno. Andika hivi kwamba huyu fulani leo tarehe fulani anamkopesha huyu fulani kadhaa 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 kadhaa, asimamie walii wake kutamka. Madhali huyu ni safia, hawezi kuongoza maneno. Lakini faliyumlil waliyuhu biladli, amtamkie maneno hayo walii wake, lakini na yeye atamke kwa uadilifu, asiongeza kitu na akaona kwa sababu huyu ndo safia, acha nitie na cha kwangu. Tena wastashhidu, wekeni shahidaini, mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume zenu, yani wanaume wa Kiislamu. Wakati mnaandikiana pawepo mashahidi wawili wanaume. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawatakuwepo wanaume wawili, basi farajulun wa mraatani, hata mwanamme mmoja na wanawake wawili. Maana wanawake wawili wanasimama nafasi ya mwanamme mmoja. Farajulun wa mraatani, mwanamme mmoja na wanawake wawili. Tena mimman tardhauna, Lakini mashahidi wawe mimman tardhauna, wawe ni miongoni mwa wale ambao mwawakubali, mwaridhiana nao, mina shuhadai, katika ushahidi. Akija shahidi wajua huyu mbabaishaji, unaweza kukataa. Unajua huyu ni dhalimu, huyu ana tatizo. Tena hata mahakamani, kisheria mahakamani, shahidi kama humuelewi vizuri, nifahamike hiyo kumuelewa vizuri sio humjui sura. Yaani pengine ni mtu matatizo matatizo, yani si mtu mkweli, pengine ni mtu wa kupokea rushwa, na unajua huyu kesha kula rushwa aje anikandamize, wamkataa pale pale mahakamani. Nanyanyua mkono, ambia mheshimiwa hakimu, huyu shahidi mimi simkubali. Utatoa sababu zako za kutokumkubali, maana sio kwamba useme tu simkubali we basi, hautakubaliwa. Utatoa sababu zako kwa simkubali, zikionekana zina msingi, shahidi hakubaliki. Tunaelewana? Lazima iwe mimman tardhauna, miongoni mwa wale ambao mnawakubali, yani mnaridhia nyinyi, mina shuhadai, katika majote mwakubali huyo ushahidi wenu. Kwa hiyo wawe wawili wanaume kivipi? Antadhilla ihdahuma, kwamba akija akisahau mmoja wapo, tena hasa wale wanawake, ndio maana wakaambua wawili wale, maana wale mambo mengi wanakuwa wasahau sahau. Kuna mambo mengine tu kwenye mambo yao tu fulani huwa hawasahau. Yale makosa makosa mfalme amemfanyia, hayo hasahau hata miaka 20. Hata miaka 20. Kuna siku anasema mimi sisahau siku fulani ulinifanyia hivi, lakini haya mambo mengine hasahau sahau nyingi. Ndio maana wakatakiwa wao badala ya mwanamume mmoja wao wawe wangapi? Wawili. Kwa wanaume wawili wao wawe wanne. Kwa nini? Sababu ni kwamba antadhilla ihdahuma, akija akisahau mmoja wapo, fatudhakira, atakuja kukumbushwa ihdahuma, na yule mmoja wapo, al-ukhra, kumkumbusha mwingine. Wala yaaba shuhadau, na wala wasije wakakataa mashahidi, idha maduu, pale watakapoitwa kuja kutoa ushahidi. Hapa kuna hali mbili. Mashahidi, wala yaaba shuhadau idha maduu, wasikatae mashahidi watakapoitwa. Kuitwa katika hali mbili, utakapoitwa uje ukae shahidi ushuhudie, na hali ya pili kushashuhudia kumetokezea matatizo, waitwa mahakamani, usikatae kwenda. Tufahamiana? Wala yaaba shuhada, wasijekataa mashahidi idha maduu, pale watakapoitwa. Kuitwa kwenye nini? Kwamba sisi tunataka kufanya mkataba, sasa tunataka mashahidi, tumekukuta tukubali wewe bana, njoo ukae shahidi, usikatae. Sasa ushahidi usikatae. Na vile vile kushashuhudia sasa imetokezea tatizo, watu wamekwenda mahakamani, wewe ndio shahidi. Sasa umetakikana kwenda kutoa ule ushahidi ushuhudia, usikatae kwenda. Yaani wewe ukatae kwenda kutoa ushahidi, umwache mtu adhulumiwe, ni kosa kubwa hilo. Ndio maana unatakiwa uende, usikatae kitu. Idha mazu wala tasamu, wala msichoke, antaktubuhu, kuliandika deni, saghira, liwe ni dogo au kabira au kubwa, hata senti, andika na senti fulani, ila ajalihi, tena andika mpaka na ule muda wake waliokubali mpaka lini. Dhalikum, kufanya hivyo, aksatu inda Allah, ndiyo uadilifu mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na ndiyo kunyoosha maelezo. Wa aqwamu lishahada, na ndiyo utafanya wewe uyanyooshe maelezo, ule ushahidi utanyooka. Maana ukaenda ukitoa ushahidi utasema hasa kwamba bwana huyu tarehe fulani saa fulani alimkopesha fulani shilingi kadha na senti fulani, na ilikuwa muda mpaka siku fulani. Yani vyote waeleza vyote, lakini hamjaandika, maneno yatakuwa hayajanyooki. Sema mimi nishuhudia kweli, sasa shilingi nimesahau mimi, lakini najua alikopeshana kweli.
Sasa hapa ina maana ushahidi haukunyooka vizuri. Mimi nilikuwepo kweli, lakini sasa sikumbuki kiasi gani ilikuwa na ule muda nishakusa, lakini hapa maelezo hayajanyooka. Unaweza mtu ukamkosesha nini haki yake kwa sababu ya ushahidi wako haujanyooka, lakini kama umeandika kila kitu, ina maana maelezo yatanyooka. Jamani, aya kubwa katika Qur'ani ni hii peke yake. Ukiulizwa aya kubwa katika aya refu, sio kubwa, nasema aya refu, basi msafu mzima hii ndio aya refu, inachukua peji nzima Inaitwa aya ya deni. Wala tasamu, msichoke, an taktubuhu, kuliandika deni, saghira au kabira, liwe dogo au kubwa, ila ajalihi, mpaka na muda wake wa kuliandika. Dhalikum, kufanya hivyo, aksatu inda Allah, hiyo ndio itakuwa imenyooka uadilifu mbele ya Allah. Wa akwamu lishahada, na ndiyo jambo ambalo litafanya ushahidi unyooke. Wa adna, na litapelekea jambo la kuandika, alla tartabu, musitie wasiwasi kwamba lakini hakuna lakini, tutakuwa hakuna shaka, ila isipokuwa antakuna tijara, ikiwa sasa ni biashara, si makopeshano, ni biashara hadhira ambayo ipo biashara hiyo pale pale, tunasema cash money, tupo Isipokuwa ikiwa ni tijara, ni biashara hadhira ambayo cash money mnasema, basi tudirunaha, ambayo munazungurushiana bainakum, baina yenu, hiyo falaisa alaikum junahu, hakuna juu yenu udhambi, alla taktubuha, ikiwa hamkuandika, si lazima. Madhali pale kila mmoja apata chake, wewe ni cash money, wewe ushashika cha kwako na yeye kashashika cha kwake. Lakini pamoja na hivyo pia nayo kuandika ni vizuri, tena hasa kwa ulimwengu wetu huu. Maana yake mtu anaweza akakuuzia, kishapokea pesa alafu anakwenda kukataa, sijamuuzia tena ushahidi wako tena, andika risiti inakuwa hapo, risiti yako iko wapi? Sema maana yake ndio kulipa risiti ni bwana, na kitabu cha risiti hichi hapa. Wewe mwizi bwana, umeniibia, utakuja kosa. Kwa hiyo kuandikiana ni kitu muhimu sana. Usione kwamba ni serikali inapiga kelele, na wewe mwenyewe kwa usalama wa kutokudhulumiwa. Lakini kama mnaaminiana hamna shida. Madhali ni cash money. Falaisa alaikum junahu alla taktubuha, hakutakuwa na dhambi kama hakuandika. Lakini washidu, hata hivyo ekeni mashahidi idha tabayatum, mnapouziana. Washidu idha tabayatum, shughulisheni, ekeni mashahidi mnapouziana. Kwa leo mashahidi ile risiti. Wala yudhara katibun, na asije akadhuriwa jamani mwandishi. Maana saa nyingine wanakataa kwa sababu ya hayo madhara. Kuna watu ni wababaishaji, tena wanajua kubabaisha, wamesomea kubabaisha. Yaani wewe ukiingia kwenye kujifanya, siku hizi mkataba unaandikwa na wanasheria, si ndio? Sasa wewe ukikosea kosea, kuna watu ni wajanja, unaweza ukajikuta wewe mwandishi umeingia makosani, wakakuweka kati wewe. Asidhuriwe mwandishi, wala shahidi, wala shahidi asidhuriwe. Maana kuna watu ndio kama hivyo, sheikh, umeshuhudia, unakwenda kutoa ushahidi, anakuja mtu anatia nani yule, unaita nani huyo, wakili. Wakili anaanza kupiga maswali ya ajabu ajabu ili akubabaishe tu. Wewe umesoma wapi wewe? Nimesoma Pemba. Wapi? Sasa maswali yanahusu nini? Lakini atakuuliza maswali ya huko mwaka gani? Hivi na hivi, yaani tele mpaka alimradi wewe ukwange tu apate kipengele akukamati. Si unaona muongo mahakamani, sema muongo mahakamani huyo. Asidhuriwe shahidi kwa kumtia tia mikiki, pengine shahidi wenyewe akina mie na wewe ukiona lile jengo tuna mahakama waanza kujisikia choo. Ndio tulivyo, uongo kweli? Kwa sababu tulitakiwa tuende sana kule mahakamani ho. Hiyo ni haki ya kila mtu.
Ulitakikana wewe kama ni raia basi uende mahakamani sana ukasikilize sikilize ile kesi, kuna faida nyingi ndani yake. Unapatanga kutoka kwanza uoga, lakini pia unapata kuona na vile mambo yaendapo. Sio kasema mie kule seli ule hawendi wakosaji tu, wenda wadhulumiwa pia kule. Ukijiona kwamba hutakwenda kwa sababu ni ustazi sana, waweza kwenda kule. Kuna watu wale mpaka waliofungwa wako gerezani, si kwamba wote wamefanya makosa, wengine wamedhulumiwa. Kwa kuwa sasa wewe hujui, ukifika pale watetemeka, basi unaingia makosani. Wala hakimu hayuko kwenye makosa akikufunga, madhali maelezo yako hayakuongoka. Yeye anatakiwa atizame kwa mujibu wa maelezo yalivyokuja, amenyoka yupi kanyoosha maelezo. Sasa wewe maelezo hukunyoosha, umepindisha pindisha, umetetemeka tetemeka, mwenzako yeye kaishazoea. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe. Kinyume na hivyo ndo kama hivyo. Umekwenda wewe shahidi, ukipata mtu akikutikisa pale unaanza kuharisha pale pale, mwisho wakataa hasa pale pale, mimi lakini sijashuhudia kweli. We sasa wajitia makosani mwenyewe, watakafungwa kabla hujatoa maelezo kwa sababu ya woga. Kwa hatutakiwi na hawa nao kuwatia mashakani, ndio kama hivyo. We kushajiona una uwezo mkubwa wa kusema, ndio mahakama we una ushahidi, yani mahakama we ndio si nyumba yako, kushazoea sana, pengine una wenyeji wengi tu, mwenzako hana, ukasema umtietie matatizo. Usifanye hivyo. Wala yudhara katibu wala shahid. Wa in tafalu, na iwapo mtafanya hivyo vipi? Yani mutawatia matatizoni, mtawadhuru waandishi na wale mashahidi. Fa innahu fusuqun bikum, huo ni uhuni kwenu, huo ni uhuni, ni ufasiki, na Allah hawezi kukuacha hata siku moja. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Wa yuallimukumullahu, na anakufundisheni Allah. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu ni mjuzi, anajua.